Baadhi ya wakazi wa Kindai manispaa ya Singida mkoani Singida wakiwa katika makundi makubwa wamepiga kambi kando kando ya ziwa Kindai wakifanya maombi, huku wengine wakituma mitumbwi kuitafuta miili ya wavuvi waliozama ziwani hapo zaidi ya siku 3 zilizopita. Mwanahabari wetu Elisante Mkumbwa na taarifa zaidi kutoka mkoani Singida.
Mungu Subhanahu wa Ta'ala, naomba uwajalie wale wapo baharini.
Wavuvi hao ambao walipigwa na zoruba siku 4 zilizopita na mtumbwi wao kuzama, jitihada za kuwatafuta zimekuwa ngumu baada ya ziwa kujaa maji kutokana na mvua nyingi zilizonyesha mkoani Singida.
Kwa bahati nzuri Jumamosi tukawa tumempata mmojawapo miongoni mwa wale ambao walikuwa wamezama, wavuvi wawili ndani. Kwa hiyo juhudi ya leo wamekwenda kwa ajili ya kutoa zile nyavu, kutoa ile ngalawa, angalau labda wanapotoa zile ngalawa huenda ikawa katika zile nyavu zilizobaki ndani, basi yule ameviringishwa na zile nyavu.
Lakini ilipofika majira ya saa 5 ndipo tukafanikiwa kumpata mvuvi mmoja ambaye alitambulika kwa jina la Ali Juma Hamis Chandarua. Huyu inasadikika kwamba ni mtoto wa huyo mwenye chombo.
Wazazi wa mvuvi Bi Mariam Ulugu ambaye bado hajapatikana wameomba jitihada zaidi zifanyike kutafuta mwili wa ndugu yao.
Naomba tena wanisaidie sana, na serikali inisaidie jamani, tumechoka.
Kwa upande wa jeshi la uokoaji amewajali sana kwenye upande wa magari ya kuzima moto, lakini kwenye vifaa hivi vya uokoaji kwenye maji, hasa kwa mkoa wetu wa Singida, kwa kweli hatuna.
Katika eneo hilo la tukio, wakazi wa Kindai wamekuwa wakifanya majukumu tofauti huku uopoaji wa mwili ukiendelea.
Tumeamua kupika baada ya vijana hao wanateseka sana. Wana siku tatu wanashinda kwenye maji kuanzia saa 12 mpaka saa 12 jioni. Kwa hiyo sio vizuri kushinda na njaa, wanaishiwa nguvu. Itakuwa tuwapikie wale washibe, waendelee na jitihada za kumwokoa mwenzao.
Hawa ni baadhi tu ya wakazi wa Kindai wakisubiri kuokolewa kwa mwili mwingine wa mvuvi ambaye amezama leo ni zaidi ya siku ya tatu. Nikiripoti kutoka hapa Singida, ni mimi Elisante Mkumbo wa ITV.